Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea hatua za kufuata ili kuomba fomu za visa ya Norway, yani Schengen visa. Norway kumbuka nayo pia iko kwenye kundi la Schengen. Hizi Schengen visa zipo nchi kama 29 ambazo imejumuika na Norway ipo. Kwanza kabla ya kusikiliza video hii, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele, share, like, comment, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Bila kusahau bonyeza alama ya kengele. Hii alama ya kengele itakusaidia wewe kufuatilia video zote. Kila video inayokuja utakuwa wa kwanza kuipata. Hizi hatua ziko tatu kubwa ambazo zitakusaidia wewe ili uweze kupata visa kiurahisi ya kuingia Norway. Kumbuka watu wengi wanatamani kuingia nchi mbalimbali, lakini kila nchi ina vigezo vyake na masharti yake. Kwa hiyo sikiliza masharti ya hii nchi ili uweze kuingia Norway kiurahisi zaidi. Na vigezo ukivifuatilia itakusaidia wewe, yani ukijaza fomu kiurahisi, ukizingatia vigezo vyake itakusaidia wewe kupata visa kiurahisi. Unaweza ukawa umeandika kila kitu ukakosa visa, lakini ukifuatilia vigezo nitakavyokwenda kutajia hapa utaweza kupata visa kiurahisi ili uweze kuingia Norway. Kwa hiyo sikiliza hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza, jaza na lipia mtandaoni. Pia anza kujaza fomu ya kulipa ada ya visa kupitia tovuti rasmi ya Norwegian Directorate of Immigration. Yaani hii nitaandikia hapo chini. Ukiandika hii itakupeleka moja kwa moja kwenda kujaza fomu kwa ajili ya visa. Hatua ya pili, weka miadi. Baada ya kujaza na kulipia mtandaoni, fungua akaunti uweke miadi na kuwakilisha hati zako zote. Alama za vidole kupitia VFS Global Tanzania. Pia hii nitawekea hapo chini, VFS Global Tanzania. Yaani hii itakupeleka moja kwa moja ili uweze kupata visa kiurahisi. Hii ni hatua ya pili. Na hatua ya tatu, andaa hati muhimu. Hati zinazohitajika mara nyingi mmoja wapo, yani kama vile hizi hati, yani hizi ndio kuu za muhimu kabisa. Bora ukose vyote lakini uwe na hati ya kusafiria. Jamani, bila passport huwezi kwenda popote. Hii ndio hati muhimu itakayokusaidia wewe ili uweze kupata visa kiurahisi. Passport yenye uhalali angalau imebaki kuisha at least hata miezi 3. Usije ukaenda kuomba visa passport yako imebaki mwezi mmoja, kwa sababu visa ya kwanza utapewa kibali labda wiki 2 au mwezi. Wanajua tu kabisa kwamba wakikupa miezi 3 itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo visa ya kwanza unapewa siku chache, ukirudi utakavyoenda tena utapewa siku nyingi. Haya, kwa hiyo hii picha mojawapo ya passport, na hizi picha za passport kuna vigezo vyao, wanajua wao. Ukienda tu sehemu ya nani photoshoot huko ukiwaelezea nani passport ya kwa ajili ya visa, wao wanajua. Bima ya kusafiria ya kimataifa yenye thamani ya euro 300,000. Hii pia inasaidia wewe utakapofika huko ili uweze kutibiwa. Barua ya mwaliko kutoka kwa mwajiri wako. Hii pia au barua ya kazi, inategemea na aina ya visa unayoomba. Barua ya mwaliko au barua ya kazi. Na hii barua ya kazi ieleze, yani kwanza barua yako ieleze dhumuni la safari. Kama umealikwa au unaenda kufanya kazi au unasafiri kwa ajili ya sherehe, inategemea na visa yako umeombaombaje. Na kama ni barua ya mwaliko, mwajiri wako ndo anatakiwa kuandikia barua ili uweze kuingia Norway. Na ukishafika huko, yani kabla ya kufika, aeleze vigezo na masharti. Kwa nini amekualika wewe? Labda amekualika kwenye harusi au amekualika kwenye graduation au amekualika kwenye kitu chochote kile. Inategemea na dhumuni la barua. Uthibitisho, kipato kinachostahiki gharama zako ukiwa huko. Je, kama hujaalikwa, kama hii sasa inaenda kwa wale ambao hawana barua ya mwaliko, labda unaenda kikazi au safari yako, visa yako ya matembezi, wanataka waangalie bank statement yako ina kiasi gani, na kama unaenda kukaa miezi 3 au unaenda kukaa mwezi, wanaangalia je, mfuko wake unamtosha kukizi mahitaji ndani ya huo mwezi. Kwa hiyo bank statement hii ni ya muhimu, waangalie. Je, huyu mtu anaweza akakaa huko?
Dhumuni lingine, muda wa kuishi Norway. Je, utaishi? Yani hilo ndo dhumuni unatakiwa uandike kwenye barua. Je, nataka kuishi Norway kwa muda gani? Utaeleza dhumuni lako hapo, Norway unakwenda kukaa kwa muda gani? Yani hili ndo zamani. Hii inahitajika sana. Haya, hili ndo dhumuni. Hii itakusaidia kukupa visa kiurahisi zaidi. Hivi ndo vigezo ambavyo na hatua ambazo zitakufanya wewe upewe visa kiurahisi ili uweze kuingia Norway. Nafikiri mmenifuatilia na mmenielewa. Nitaandikia hapo chini vitu ambavyo vinahitajika hapo. Hii tovuti yao inayohitajika ya Norway ili uweze kuomba visa. Kwa wale ambao ni wageni kuingia Norway watatafuta hii. Kumbuka visa, kama huwezi kujaza visa, kuna watu special kwa ajili ya kusaidia kujaza, unawalipa. Hawakujazii bure. Kama wewe ni mtaalamu, jaza mwenyewe fomu ya visa, kawakilishe maombi yako pale, wakilisha kwenye maombi yako mtandaoni, kila kitu kitakuwa sawa na utaweza kupata visa kiurahisi. Asanteni kwa kunisikiliza. Endelea kufuatilia video zangu, najua mmenielewa. Pia bonyeza alama subscribe hapo, bonyeza alama ya kengele, share, like, comment. Endelea kufuatilia video zangu kwa umakini zaidi. Nitaendelea kuwaletea vitu vizuri zaidi. Pia fuatilia video za nyuma uweze kujifunza vitu vingi zaidi. Kuna video nyingi zitakusaidia wewe na watu wengi wamesafiri kupitia video zangu. Kwa hiyo wewe fuatilia video zangu ili uweze kusafiri kwenda nchi mbalimbali Ulaya na Marekani. Asanteni kwa kunisikiliza.